Tena katika msimamo wa ligi kuu ya NBC kwa ushindi mnono kuliko hata wale ambao mlipata katika mechi ya kwanza. Una nini cha kuambia wana Simba?
Tunashukuru tumeendeleza pale pale ambapo tuliishia katika mechi ya kwanza kwa maana ya kupata ushindi. Mchezo wa leo dhidi ya Fountain Gate, tunamshukuru Mwenyezi Mungu na kuwapongeza vijana wetu na benchi la ufundi kwa kazi kubwa ambayo wameifanya. Ukiangalia timu yetu kwa maana ya kiwango na improvement kubwa, sio tu kwa idadi ya magoli kutoka magoli 3 kwenda magoli 4, lakini kwa aina ya uchezaji ambao umeonekana hii leo. Kumekuwa na improvement kubwa sana kwa wachezaji, makosa mengi yameendelea kuepukika na nafasi nyingi ambazo zinatengenezwa zimetumika ipasavyo hii leo. Kwa sisi kama Simba tunao faraja kubwa na furaha kuona kwamba project yetu inaanza kushika kasi hivi sasa, wachezaji wanaanza kuelewana hivi sasa, timu inaanza kukubali hivi sasa. Bado ni mapema, lakini tuna kila sababu ya kujipongeza kwa sababu tunaona tuna mtiririko chanya wa mafanikio.
Kwako wewe binafsi sana na performance ya leo ya mnyama?
Nimefurahishwa na performance ya mnyama, imekuwa fantastic kwa maana ya overall. Kila mchezaji ametimiza majukumu yake ipasavyo, lakini individually nimefurahishwa moja moja. Kwanza tukianza na bwana mdogo Abdulrazak Hamza, ameendelea kuonesha ubora wake ule ule. Abdulrazak namna ambavyo anacheza kama yuko mazoezini hivi, atumii nguvu, akili nyingi zinatumika, ana block, anachukua mali, anaanzisha. Yaani ni mchezaji wa kiwango cha hali ya juu mno. Anavyozidi kupata game time anazidi kuimarika zaidi. Lakini nimefurahishwa vile vile Debora Fernandes Mavambo ameendelea kuonesha ubora wake wa hali ya juu, ni jambo la kuvutia. Lakini kwa kipekee kabisa nimefurahishwa na kiwango cha Jean Charles Ahoua. Leo anatoa asisti goli moja la Edwin Balua, na yeye anafunga goli moja, anakuwa mchezaji bora wa mechi. Naangalia goli lake ambalo amelifunga kweli kweli. Kwa hiyo kwa yeye ndio playmaker wetu wa kufa. Ubora inategemea na ubora atakaoamka nao siku hiyo. Ahoua leo mmeona ameamka na ubora wa hali ya juu, Simba anapata mabao 4, mawili amehusika moja kwa moja. Ni performance ambayo inafurahisha kweli kweli. Lakini kwa kipekee kabisa nimeridhishwa na kufurahi sana na goli ambalo amelifunga Steven Desse Mukwala, striker refu kuliko goli. Amefanya kazi kubwa, amepambana na sisi tulikuwa tunamwombea afunge walau goli moja ili kumuondolea pressure. Mshambuliaji ndio mchezaji ambaye ni rahisi sana kuhukumiwa kwa sababu anachokifanya kinaonekana moja kwa moja. Akikosa goli inaonekana moja kwa moja amekosa goli, akifunga vivyo hivyo. Kwa hiyo pressure inakuwa kubwa kama anakwenda mechi ya pili ya tatu hajafunga bao. Lakini leo Desse Mukwala anafungua rasmi akaunti yake ya mabao. Goli alilolifunga ni msaada kwa Simba, lakini ni msaada kwake yeye binafsi kwa sababu linampa sasa confidence na kumkaribisha rasmi katika ligi ya Tanzania. Imani ni kwamba kwa kufunga goli huku maana yake anajifungulia milango ya kufunga zaidi katika michezo inayokuja.
Desse alikuwa hapa na amesema msimu huu anatarajia magoli 20 kwenda juu. Unaiona nafasi ya Desse kuchukua 15 kwenda juu.
Kama mwenyewe amesema, nani mwingine anaweza akazungumza tofauti na hapo? Ni jukumu letu sisi kama viongozi kuhakikisha kwamba anatimiza, wachezaji wenzake wanamsaidia. Kama tayari akiwa na malengo, akiwa na roadmap, ni rahisi kwenda kuifikia katika uwezo wake. Mukwala ni mchezaji ambaye amilika sana, anapata muda, anavyozidi kucheza atafunga sana, anaweza akazidi hata hayo magoli 15 insha Allah.
Mashaka anazidi kuondoa mashaka.
Ya huyo naye nilisahau kumzungumzia bana, kumradhini.
Okay.
Valentino Mashaka Mashaka anafunga goli lake la pili. Ukitazama dakika anazocheza na kazi anayoifanya ni vitu viwili tofauti. Mechi zote mbili amekuwa akiingia kutoka sub na kila akiingia lazima afunge goli. Tafsiri yake ni kwamba ni silaha ya ushindi ya Mwalimu Fadlu Davids. Mwalimu Fadlu Davids kwenye mechi anakaa anakuwa anazungumza na Valentino.
Anamwambia unaona pungufu A, unaona pungufu B, unaona C, ukiingia nenda akafanyie kazi. Na unamuona Valentino akiingia hachukui muda mrefu kupata goli. Yaani akiingia ndani ya dakika chache za mwanzo, maana yake ni kwamba anaingia akiwa tayari na maelekezo, akiingia anakwenda kuyafanyia kazi. Ni faraja kubwa kumchukua mchezaji kutoka timu kama Geita na anakuja Simba Sports Club anakuwa na kiwango kizuri, ni jambo la kufurahisha. Yaani hajapata mshangao na hajapatwa na uzubaifu wa timu kubwa. Moja kwa moja ameingia na anafanya kazi kubwa.
Baada ya kupata ushindi mnono kwenye NBC Premier League na pia ratiba imetoka, tumeona mko na Ahli Tripoli kutokea kule Libya. Wapo ambao wanasema makundi wataingia wao tu, hakuna timu nyingine ya Tanzania ambayo itakwenda kuingia hatua ya makundi. Ahli Tripoli inaweza kuwazuia, semaje?
Mpira wa miguu hautabiriki, lakini sisi tunajiandaa kuhakikisha kwamba tunapata ushindi katika mchezo huo. Tunaelewa ugumu wa kupata matokeo hasa katika nchi kama Libya. Hatujakwenda muda mrefu huko, kwa hiyo mazingira pia yanatuchanganya changanya, lakini lazima kumbuke kwamba sisi ni Simba Sports Club, tutapambana kuhakikisha kwamba tunakwenda hatua ya makundi, hilo wala halina mashaka. Timu ya kutupeleka makundi ya kombe la shirikisho tunayo. Vijana wanatambua kwamba hayo ni katika malengo yao na ni katika malengo yetu, kwa hiyo hatuna wasiwasi, tunakwenda kujiandaa. Mechi ni mwezi wa 9, tutakwenda kufanya balaa kubwa hapo Tripoli.
Wawakilishi kutokea Tanzania kwenye mashindano hayo ni Simba Sports Club pekee. Ni sahihi kusema kwamba mabingwa ama wenye shughuli zao wanarejea mzigoni?
Sijakuelewa.
Nyie mmebaki wenyewe ndio wawakilishi kwenye michuano hii. Ni sahihi sisi kusema kwamba wenye michuano yao wanarejea, kwa maana tutaona performance ambayo itairidhisha nchi, kwa sababu mmebaki wenyewe.
Coast ikatolewa?
Tolewa. Mmebaki wenyewe semaje? Kwani umefurahi?
Coast ikatolewa na yeye?
Katolewa kaka. Hili limekufurahisha?
Vibaya mno.
Ah kaka.
Nisiwe mnafiki. Una uhakika Coast ametolewa kaka?
Kosti shughuli yake imeishia hapo kaka.
Wewe kwa mimi na mimi. Ngoja Kapaya.
Mechi imeisha suluhu.
Eti Coast wametolewa
Aggregate 3-0.
3-0. Kwa hiyo Coast na Azam wametolewa.
Wamenyolewa.
Ni jambo la kufurahisha kwa namna moja na la kuhuzunisha kwa namna nyingine.
Okay.
Unajua sisi wakati tunashiriki michuano hii ya kimataifa, mafanikio tuliyopata yakawafanya watu waone ni rahisi kushiriki michuano ya kimataifa, lakini vile vile ikaongeza hamu, watu wakapata hamu ya kushiriki, of which ni kitu kizuri watu kupata hamu. Sasa ushiriki wa michuano ya kimataifa hayatokani na hamu, yanatokana na maandalizi na ubora wa timu. Lakini yote kwa yote, mimi niwape pole wale wote ambao wametolewa hatua za preliminary. Ni fedheha, ni fedheha kwao, lakini hilo lisiwatie unyonge. Sana sana hapa ningependa kuzungumza na Azam FC.
Azam FC.
Coast najua wao hawana cha kupoteza sana. Ningependa kuzungumza na Azam FC. Kwanza wamelitia aibu taifa la kwanza, yeah. Wamelitia aibu taifa. Na mimi kama Ahmed Ally nimefurahi sana.
Wamerudi kimya kimya.
Nimefurahi, wamerudi tayari.
Ah, wapo mjini.
Nimefurahi pakubwa sana Azam kutolewa, na hili siwezi kulificha hata kidogo. Furaha yangu haina kifani kusema kweli, sababu wao walidhani ni rahisi na walidhani ni kawaida, kumbe inahitaji a very strong commitment and a very strong team.
Kwenda ligi ya mabingwa.
Kwa hiyo wametolewa, nimefurahi. Na wakati tunapambania nafasi ya pili tuliwaambia, you guys hamwezi Champions League, hamwezi Champions League jamani, hakunaga Geita Gold huko, hakunaga JKT na nani huko huko, nakutana watu wameuma meno vibaya vibaya, na hatimaye limewakuta baya ambalo mimi limenifurahisha pakubwa.
Mna uhakika mtafanya mazuri?
Lakini ningependa kuwaambia kitu kimoja, wasikate tamaa na project yao, hawako mbali sana na mafanikio. Simba tumetawala hivi sasa soka la Afrika baada ya miaka 80 na kupita. Azam wana miaka 10, miaka 8, miaka mingapi? Yaani tafsiri sahihi ni kwamba Sisi wakati tukiwa na miaka 8 au miaka 10 aliyokuwa nayo Azam, na sisi tulikuwa tunafungwa na timu hizi. Okay, muda umeisha.
Naenda kugonga alama
Na sisi tulikuwa tunafungwa na timu hizi za Afrika Mashariki tukiwa na umri sawa na aliokuwa nao Azam hivi sasa.
na Azam
Ikaja kutuchukua miaka zaidi ya 80 sisi kuwa timu bora hivi sasa na kuwa timu tishio Afrika. Miaka tafsiri yake ni kwamba Azam FC ana muda mwingi sana wa kuendelea kujifunza.
80.
Kwa hiyo asijikatie tamaa na asisikilize maneno ya watu wanaomzodoa, sijui ana hela na sijui ana hela, asiwasikilize hawa watu, aendelee kutengeneza timu. Muda utafika na yeye atachukua ufalme Afrika hapa na atafanya balaa kubwa. Ana muda wa kujifunza. Ili ufanikiwe Champions League lazima upitie madhila. Sisi tulifungwaga 5 5 5, mechi 5 tukala 15. Nakumbuka hiyo, tumekwenda Kongo tukala 5, tukaenda Misri tukala 5. Yaani ilikuwa ni kashikashi kweli kweli, lakini hivi sasa tumesimama imara. Sisi ni katika timu tishio barani Afrika, tukishika nafasi ya 7 kwa ubora barani Afrika. Kwa hata wao Azam wasikate tamaa, waendelee kupigania malengo yao, waendelee kujitutumua. Lakini ukweli ni kwamba nimefurahi kwa sababu kukosea kwao kunawapa nafasi ya kujifunza zaidi.
Abu Zaka asikate tamaa, muda umeisha.
Muda umeisha, muda umeisha.